Takbir! Takbir! Ndugu viongozi meza kuu, itifaki ikiwa imezingatiwa, nami kwa majina niliyopewa na wazazi wangu, majina halali kabisa matatu, pamoja na kwamba hawajawahi kunishirikisha kwenye majina hayo, lakini nimeyapokea na naendelea kuyatumia. Kwa majina naitwa Hamisi Slim Hamis, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Temeke. Kwa majukumu niliyopewa na kanuni ya umoja wa wazazi wilaya ya Temeke, kazi zangu kubwa mojawapo ni kusimamia malezi na maadili, na kilichofanyika hapa na mkusanyiko huu naona ni mahala pake. Lakini nami niendelee kuungana na viongozi wenzangu nikupongeze mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kulifanya hili, kwa sababu hata sura kubwa, Sura Al-Baqara aya ya 152 iko wazi, inasema nikumbukeni nitawakumbuka, na nishukuruni bali msinikufuru. Hilo liko wazi na iko ndiko kitendo mlichokifanya kama tawi la walezi. Lakini Mithali 1 mstari wa 7 unasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu, hiki mnachokifanya ama kilichofanyika leo hii ni kitendo cha kimaadili, lakini pia ni kitendo cha kiungwana, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituhusia kwamba tuwafundishe watoto wetu ili tuwache watoto walio wema. Na mtoto mwema kwa baba ama wazazi ni yule ambaye anakumbuka wazazi wake, na ndicho kitu kilichofanyika hapa leo hii uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, niendelee kuwapongeza katika hili, kwa sababu sote tunajenga na sote tunapata mawaidha haya, kwa sababu hao waliotangulia mbele za haki ni mawaidha tosha kwetu sisi tuliobaki hapa duniani. Baada ya kusema hayo, asalamu alaykum.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nimepewa jukumu moja tu la kukaribisha, lakini naomba niongee maneno mawili kwa wananchi wenzangu wao Uwanja wa Taifa. Wananchi wenzangu wa Uwanja wa Taifa, kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru kwa ushirikiano wenu wote toka nimeingia madarakani mpaka leo miaka 4 sasa. Mmenipa ushirikiano mkubwa sana sana sana. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana, na naomba ustazi amesema hapa katika dua za leo, dua mojawapo ni ya kuombea amani na upendo na ushirikiano katika mtaa wetu. Mimi niwaombe ndugu wananchi wenzangu, mwaka huu 2024 ni mwaka wa uchaguzi. Basi huo utaratibu wetu wa upole, utaratibu wetu wa ushirikiano pamoja na amani, kudumisha amani yetu ya mtaa, basi naomba iendelee. Sisi wananchi wa Uwanja wa Taifa tunaga tabia za ajabu ajabu. Tunajuana wenyewe jamani, au sio? Tufanye uchaguzi uliokuwa mzuri, uchaguzi uliokuwa haki, uchaguzi wa amani kabisa yani. Sawa ndugu zangu. Cha mwisho naomba huu utaratibu wa dua. Kwa kweli tumefanya hivi kwa maana nyingi sana, lakini maana mojawapo ni kuweza kuwasaidia wale wenzetu ambao kwa kweli kabisa wana nia kuwasomea ndugu zao dua au kuombea misa, tuite sala kwa wenzetu wa upande wa pili, lakini mtu anakuwa hawezi kufanya kile kitu kutokana na hali ya kimaisha. Kwa hiyo bora tunafanya hivi kila mwaka, tunaitana tunafanya dua ya pamoja ya mtaa wetu.
Mwisho kabisa nawashukuru sana, karibuni. Nimefurahi mmekuja kwa wingi sana. Padri wetu asante, mashehe wetu, imamu, baba yangu mkwe hapa, shukran sana, dua limefika. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi, mama yetu mwenyekiti UWT wilaya, Bibi Lawama au Mrs. Chawebo. Karibu sana mheshimiwa.
Assalamu alaikum. Mimi kwa jina naitwa Lawama Mohamed Mkidadi wa Mtumba. Ni kweli kabisa, tawi la Uwanja wa Taifa kupitia mwenyekiti wake ndugu yangu Abedi, nilipata simu jana kiniambia leo kuna dua, na mimi nikasema dua ni ishara ya kuamini kuwa Mungu yupo na tunamtegemea kwa haja zote, kama vile tunavyoona katika sura inaposema Kul huwallahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutegemewa kwa haja zote. Kwa kuwa tunafanya jambo la Mwenyezi Mungu, nikasema basi na mimi nitashiriki. Lakini ni kweli mimi ndio mgeni hapa, ila na wenzangu jamani. Kushoto kwangu na mwenyekiti wa vijana wa wilaya, japo mimi mgeni, lakini nitatamani na yeye asalimie jamani, alafu asalimie mwenyekiti wa wazazi wa wilaya. Chama chetu kina watoto watatu, nikisema peke yangu sitajisikia raha wallahi. Wa vijana, karibu.
Assalamu alaikum. Nikushukuru sana kwa nafasi hii, mgeni wetu rasmi. Niwashukuru nyinyi wenzangu ambao tumejumuika kwa pamoja kushiriki dua yetu hii ambayo kuwarehemu ndugu jamaa mzee wetu, kuombea dua taifa letu, kuombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Mimi nikushukuru kwa nafasi hii na kupongeze ndugu yangu Abedi, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, pamoja na viongozi wako wa chama tawi hili. Wapongezeni kwa kutukutanisha kama alivyosema mgeni wetu rasmi, kwa namna ambavyo mmefanya tukio hili, Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa. Lakini kwa majina naitwa ndugu Kiogoro, ndio mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya hii ya Temeke. Kwa nafasi yangu na wajibu wa kuwasemea vijana wa CCM na hata ambao hawako kwenye CCM. Kwa niwakaribisheni sana ofisini kwetu kwenye changamoto mbalimbali zinazowahusu vijana. Wakati mwingine vijana inawezekana kama tuna matatizo yetu ya kiujana, lakini mtakapotukimbilia sisi na sisi tukiwakimbilieni, basi tunapata wasa wa kuwaunganisha sisi tuliokuwa Chama cha Mapinduzi na viongozi wetu wa serikali. Wakati mwingine mnaweza vijana wenzetu mkawa mna shida ya kuwaona viongozi wa serikali, lakini mkija kwetu tutawaunganisha na viongozi wa serikali ili changamoto zenu zipate kutatuliwa. Baada ya kuwasema hayo machache, wa assalamu alaikum